So, okay, tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Bwana Yesu asifiwe unayetufuatilia. Sasa leo tunaenda kwenye mfano wetu wa pili, bado tuko na kwenye root position, primary triads, primary chords. Bado tuna deal na hapo. Maana najua tukishaelewana hapo kuliko baki tutakuwa tunaenda tu. Kama kawaida leo hapa tuna kama kawaida nilivyoshaeleza kwenye mfano uliopita, sehemu yetu tayari ya kuendelea mfano hii. Kwanza melody sasa tuandike nini leo labda. Sasa tunaanza labda chini, leo tunaanzia chini, labda tunaweka mi hapa. Hiyo ni mi, hapa tunajiwekea so labda. Maana ile kipindi kilichopita tulianzia juu huko. Hapa tunapiga la, hapa tunaweka la nyingine. Tunarudi nyuma tena. So tunakuja tunapiga nini? Fa 1 2 3. Papa kwa 4, ba la 4 tusisahau jamani, ba la 4 tunaweka so si re, either so, re au ti. Mi leo nimechagua kwa nini? Tushushe re hapo. Huko tupige so hivi kama hicho. Tuendelee kwenda labda juu la, Tupande huko juu. Tupige do, tupige mi, tupige re huku. Tuje ti hatujaweka nota kama hiyo leo. Alafu tumalizie labda do nyingine, do nyingine mwishoni mwa wimbo. Hii ndio melodi yetu ya rafu ya leo. Sawa kabisa. Kama kawaida tunaweza kuharmonize hichi kipati chetu. Mambo ya kusije kuwa ni highest voice nini hizo zote unajua. Usisahau mimi nitakukumbusha tuandike hapa kodi 1 ya yetu ya leo do mi na so, kodi 4 fa la na do, kodi 5 so ti na re. Hivyo. Kiamua unaweza kuongeza huko hizi ndogo ndogo hizi. Tunasemaga root must kwa hiyo inversion tutakuwa tunaongeza fa na so, Zile za kudouble zile. Tunasema root must be double, do must be repeated. Haya, tunaanza haraka haraka. Hii nini? Hii ni mi. Mi ipo wapi hapa? Kwanza kabla ya kuangalia iko wapi, ni lazima kodi 1 ianze. Kwa hiyo automatically tunaweka do huku. Kumbuka mi hapa ni chini ya mstari wa tatu tuliosema kama kipindi kilichopita. Mi ni chini ya mstari wa tatu, si ndio? Sawa. Kama ndio hivyo, huku tumeshaweka do, huku tuna mi. Kwa do moja nafuta kati ya hii na hii natoa yoyote, afu natoa do, imebaki do na so. Si ndio? Tuje hapa sasa tuweke do hapa. Ningeweza nikaweka so ya chini, lakini sasa ukishakuwa upo yeah. Sasa ukiangalia mimi naweka do hapa kwa sababu tulisema ikishakuwa chini, yani melody ikishakuwa chini ya huu mstari hapa wa B, tunatumia closed position. Closed inamaanisha nini? Yaani ukianza labda kutoka kushuka chini kutoka kwenye sauti ya kwanza kuja ya pili, nota ya kwanza unayokuta hiyo chord ndio unaweka. Maana hapa tunaweza tukatafuta so lakini tuweke do. Alafu imebaki so tunaiweka hapa. Chord 1 root position. Hivyo. Huku tunaendelea ku maintain chord 1, usipende kubadilisha badilisha kodi. Do unakaa huku, huku tuna so, imebaki do moja, maana do tunaweka mbili mbili, do moja na mi. Si ndio? Au do na so basi. Huku tuna place mi. Hapa tunaweza tuka place so, lakini huku si kuna so tayari. Tushushe do nyingine hapa. Do ndio inatakiwa irudiwe. Mi tayari mi hivyo. Kwa kodi 1 tena root position. Tuna do, tuna do, mi na so kwisha. La ipo kwenye fa la do haraka haraka. Kwa tunakuja base yetu tunaweka fa, tunaweka na fa. Hivyo bailo. Huku iko chini ya mstari, kwa hiyo umizi kichwa, unaweka tu fa hapa. Hauji usije kushuka kuweka do, weka fa closed position. Alafu do zilizobaki umizi kichwa unaziweka tu hapa hivi. Hivyo. Kwa hiyo hapa baa zima. Wewe sasa utakuwa unaniandikia baa zima, wewe utakuwa una name moja moja. Utakuja kwa hapo utaratibu wa kunitumia mifano hiyo. Hivyo. Haya, hapa tuna so na tuna fa. Tufanyaje hapo? So tunaweza kuweka so si re, lakini hapa tunajua kuweka so si re hapa. Tuendelee na do mi so hapa. Base yetu tushushe do. Unajua mbona wimbo unaenda do fa do tu kwa mtamu. Kuja kuchanganya inversions na vitu vingine vingi vingi. Inversions hizo ya kwanza ya pili, wimbo utakuwa mzuri. Kwa sababu bado tuna deal na root, tuelewe kwanza sheria za root. Kwa tunaweka do huku tuna so. Bado do moja na mi moja. Usiumize kichwa, iko chini ya mstari hapa hii, chini ya mstari wa tatu hii so. Kwa tunaweka mi karibu hapa. Hapa tuna maintain zetu do. Hivyo. Sasa kama tunaweza ku maintain hivyo, tuje nini? Hii ni fa. Fa iko chini ya mstari. Kwanza tuweke fa base, fa nyingine hapa kwanza. Tumebakiza la na do. Iko chini ya mstari. Kwa hiyo nikitoa fa mi re do, si siweke la, niende kwenye do direct. Closed position tunatumia. Kwa hiyo kutoka fa kuna mi, kuna re na kuna do. Hamna kodi nyingine hapo, ni mpaka la. La iliyobaki tuiweke hapa basi. Hivyo, kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaendelea. Hii lazima kwanza tuweke so base. Kwa hii ni so si re, re, so si re, re ipo kwenye so si re.
So ikawe base. Imebaki nini? Kuna so na re, imebaki T na so moja nyingine. Sasa hapa tunalazimika kuweka T hivyo. Huku tunaweka ina share hivyo. Mwingine angeniambia jamani, tumesema so lazima irudiwe. Ndio. Ningeweza hata nikabadilisha bado nikaweka hapa chini. Hii ni nini? Hii ni re. Nikakuwekea T hapa hivi. Bado sishindi, nakuwekea hapo T. Umeona? Alafu hii tunaiua hapa. Tunakuja tunaifanya hii ni sauti ya tatu so, alafu base tunaipiga so chini mwisho. Bado hata hiyo ni sawa. Kwa hiyo tungeweza unaweza ukomiti sheria nyingine kwamba ukalazimika kutokurudia hii kwa sababu ni kwenye cadence, ukiweka so na T hapa hivyo. Lakini ukiona ngoja nitimize tu sheria kwamba nini? So inatakiwa irudiwe. Kwa hiyo unajipigia so inakaa chini huku, so nyingine inakaa hapa sauti ya tatu, alafu huku tunaweka T na nini? T na re. Hata hiyo bado ni nini? Ni sawa. Tuendelee hapa mbele. Mfano unataka nini? Hii ni so. Tunaweka do, tunatumia do mi so hapo. Do mi so. Hapa tunaweka mi vile vile kwa sababu hapa ni chini ya mstari wa tatu, kwa hiyo zinakuwa karibu. Huku tunajipigia do, huku tunajipigia do jamani, mwandiko huu. Hivyo. Do hiyo imekatwa ili ionekane hivyo. Halafu hapo nini kinafuata? Ni la. La tungeweza tukaikata do hapa, lakini hatutumie closed position kama sheria inavyotutaka. Ndio inavyoshauriwa. Ikiwa chini ya mstari hivyo. Nyingine unaweza ukazikuta kwenye notes za mwandiko hazipo, ila kwenye vitabu vingine zipo. Hivyo. Baada ya hapo tunaenda nini? Tunaendelea kufala do. Hii ni do. Haraka haraka kwenye base tunajiwekea nini? Kwenye base tunajiwekea do. Si ndio? Alafu hapa tunajiwekea mi, natumia do mi so, hapa tunajiwekea mi. Hapa ningeweza nikaweka so. Lakini kuna ule ushauri unasema ukiweza ku maintain ile strip smoothness ya kufuatana ili ku grant hizo solving ni sawa. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuacha do yangu hapa jamani. Hivyo. Unaweza kuweka hata so hapa, sio kwamba ni kosa, ni sahihi pia. Lakini sisi tunataka tu maintain ile nini, ile sheria inasema ukiweza ku maintain do hii ni ya fa do hii ya do mi so ni sawa. Ndio vizuri. Huku mbele tunaendelea vile vile. Tunaweza ku maintain tena do hivyo hivyo. Si ndio? Huku ni mi, iko mbali sana, lazima tutumie open. Mi, re, tunachana na do si la, tunaweka kwenye so hapa. Si ndio? Alafu hapa tuna kwa kuna so na mi, do irudiwe hapa jamani. Hivyo. Bado hata hapo ni kazi inapendeza. Tuendelee. So si re, maana ni re. Tuna place so yetu hapa kwenye base. T hatuwezi kuiweka hapa T. T na re ingeweza ikafaa kwenye hesabu, lakini sasa iko juu ya mstari wa tatu hii re. Kwa hiyo tunachana na T, tunakuja kuweka kwenye so hapa. Hivyo. Hii ni do, tunashusha tu hapa T haraka haraka. Kwa hiyo inakuwa ni so, so imerudiwa, alafu kuna T na kuna re. Kazi nzuri. Hivyo. Tunaendelea. Hapa hii ni nini? Ni re, bado ni so si re. Una maintain kodi ile ile moja. Unakuja tu tutumie open hapa. Base tuweke so yetu vizuri. Sauti ya pili tuweke re yetu hivyo. Alafu hapa T usije ukarudia T. Ni do, ni so inatakiwa kurudiwa, kwa hiyo tuna share so hii hapa. Tuna share hivyo. Umeona? Kwa kitu kinakuwa cha namna hiyo. Hizi ni za mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaja tu do na do. Kazi kwanza zimeapia huku chini do na do. Hapa so tunaweza tukaweka hata hapa huku tukaweka kwanza mi na mi, mi center of the chord. Alafu hapa tukaya tukaamua sasa. Tunaamua tufanyaje? Tuweke either tuweke hizi so hapa nazo ni sahihi, au tuweke hata do za mbali hiki bado nazo ni sahihi. Umeona? Lakini kama hii T tungeendelea ku maintain hii T ikawa iko hapa, tukaiacha hii T ikaja mpaka hapa, tungeweza tukalazimika kwenda do, maana T inapenda kwenda do. Lakini so long as tuko T imekuja kwenye so, tunamalizia tu so so hivyo. Lakini hata ukiweka do sio kwamba ni sahihi, kuondoa so kwenye kodi sio mbaya, do mi so kwenye context ya do mi so. Kwa hiyo huu ndio mfano wetu wa pili jamani. Nadhani mpaka hapa sasa kuna ile concept kidogo ya kufanya kwenye root umeipata wewe unayenifuatilia. Hivyo namba za simu nitaacha hapo kwenye description. Kila description utapata namba za simu. Kwa utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Wale ambao wote mnataka kuanza kutunga na muone kama mko sahihi au hamko sahihi, mtanitafuta kwenye hizo namba, then nitawaongeza kwenye group la WhatsApp la pamoja. Nitakupa utaratibu, vigezo unavyotakiwa kuwa navyo ili uungwe kwenye ile group. Muwe mnatuma kazi sasa, nakagua, narekebisha hivyo. Ila madarasa yatakuwa yanatolewa hapa hapa YouTube online hivi. Ukishasoma, ukishaelewa, unaenda unafanya sasa mfano wako, unatuma na kagua. Namba nitaacha kwenye description hapo. Kwa hiyo tutatafutana. Kwa hiyo baada ya mfano wa kwanza, wa pili hivyo tutakutana tu hapo, nitapo utaratibu.
Nikushukuru unayetufuatilia.